بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1440, katika darsa au silsila ya durus za sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuliahidi kuwa leo biidhnillahi taala, baada ya kuzungumzia umra aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayojulikana kama Umratul Qadha, tutazungumzia ma'rakatu Mu'tah, vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Mu'tah au Ma'rakatu Mu'tah, ambao vita hivi vilitokea katika mwaka wa 8 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'zamu harbin mukhifatin khadaha almuslimun fi hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, hakujatokea vita kama Ghazwatu Mu'tah au Ma'rakatu Mu'tah. Hivi vita vilikuwa ndio vita vikubwa kabisa katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكانت في أول السنة الثامنة من الهجرة في جمادى الأولى. Na vita hivi vilikuwa mwanzo wa mwaka wa 8 baada ya hijra katika mwezi wa Jumada al-Ula, qariban min Bait al-Maqdis bi 80 kilometer. Na vita hivi vilitokea katika uwanja ambao ulikuwa karibu na Bait al-Maqdis kwa kilomita 80 takriban. Sababu ya vita hivi, sababu hadhihi al-ma'raka أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث الحارث بن عمير بكتابه إلى عظيم بصرة. Mtume صلى الله عليه وسلم alimtuma sahaba wake Al-Harith ibn Umair radhiyallahu anhu na barua aipeleke kwa kiongozi au wali wa Busra. فعرض له في الطريق Shurahbil ibn Amr al-Ghassani, huyu bana akampata huyo aliyetumwa sahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam Al-Harith ibn Umair njiani. وكان عاملا على البلقاء من أرض الشام من قبل قيصر. Na huyu bwana alikuwa ni wali wa mji unaojulikana kama Al-Balqa ambao uko chini ya himaya ya Caesar Kaisar, ambaye ni Herakl tuliyemzungumzia huko nyuma. Faakhadhahu, akamchukua huyu sahaba Al-Harith ibn Umair radhiyallahu anhu, wa awthaqahu thumma qaddamahu fadaraba unuqahu, akamchukua akamfunga kisha akamkata kichwa. Na huyu sahaba hana kosa lolote, sababu yeye ametumwa barua aibebe aifikishe. Na sote twafahamu sheria za ulimwengu za kivita, haijawahi kutokeapo kuwa anayetumwa na barua yuauawa. Hata katika methali ya Kiswahili wasema mtumwa hauawi, yule anayetumwa hauawi. Na hii ni sheria mpaka leo, mpaka leo yafanyiwa kazi kuwa hata nchi mbili zikiwa na vita, anayetumwa kufikisha ujumbe hauawi kisheria za ulimwengu. Na hili jambo lipo tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. والأصل في ذلك كما ذكرنا أن هذا رسول، والرسل لا تقتل مهما كان. Huyu ametumwa tu, na yajulikana kuwa anayetumwa na barua hauawi mahma kan, vile itakavyokuwa hauawi. Inda dhalika Jahaza ilayhim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jayshan qiwamuhu 3000 muqatil. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote anemuua yule anayetumwa na barua tayari ametangaza vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya jeshi la masahaba wake 3000. Wa hadha akbaru jaysh islami lam yajtami' qablahu mithlahu. Na hili ndio jeshi kubwa kabisa katika tarehe ya Uislamu kuanzia ianze. Baadaye kulitokea wanajeshi wengi zaidi, lakini katika tarehe ya vita alipopigana Mtume sallam, hii ndiyo mara ya kwanza kupeleka jeshi la watu 3000. Hakuna vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa na idadi ya wanajeshi hii iliyotokea katika ghazwat au maarakatu Mu'ta, isipokuwa katika vita vya Ahzab ilikuwa takriban yakaribia idadi hii. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا الجيش زيد بن حارثة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka amiri jeshi katika vita hivi vya Mu'ta Zaid ibn Haritha. Na Zaid ibn Haritha ni yule kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana wake Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu arda. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwachilia huru, akamlea mwenyewe mpaka ikafikia aitwa Zaid ibn Muhammad radhiyallahu anhu wa arda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabatilisha suala la at-tabanni, kwa mtu kuitwa kwa jina la mtu asiyekuwa baba yake. Ikateremshwa aya ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah ila akhir al-ayat. Kwa hivyo akamweka Zaid ibn Haritha, waqala, kisha akasema in qutila Zaidun fa Ja'far, Zaid akiuawa basi ashike bendera ya uongozi Ja'far. Pengine labda kabla ya kuzungumzia mbele, Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, wakati aambiwa kuwa atashika bendera ya uongozi baada ya Zaid radhiyallahu anhu, waweza kufikiria na umri wa miaka mingapi? Ja'far ibn Abi Talib alikuwa na umri wa miaka takriban 33. 33. Ashika bendera, aongoza kikosi cha jeshi kubwa alilolituma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Na wallahi mara nyingi ukifikiria huu umri waliokuwa nao masahaba na injazat na mambo makubwa waliokuwa wakifanya, kisha sisi tujiweke katika nafasi kama ile, utakuta kuwa wallahi tufanya mchezo na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wako mbali kabisa, hawafikirii kivyovyote watachangia nini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna wengine wafanye istihza na vijana wanaoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wafanye istihza na dini ya Allah, watu wafanye mchezo. Angalia vijana ambao walikuwa ni vijana wa kisawasawa wakati wa izza ya Uislamu, walikuwa wakiinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu wa arda, hapa yanikumbusha nukta, kijana wake Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu wa arda pia alipewa bendera ya kuongoza jeshi akiwa chini yake Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma na wengineo katika masahaba, akiwa na umri wa miaka 17. 17, amiri jeshi akiwa na umri wa miaka 17. Billahi alaikum, hebu tuweke vijana wetu wa miaka 20, kweli waweza kumwamini na jeshi? Alipeleke jeshi aende akapigane arudi? Wallahi huwezi. Na hili ndiyo wakati mwingine ukipita katika baadhi ya mitaa yetu ukaona vijana wetu, Allah yahdina wa iyahum, wamekaa katika zile maskani, anayepita wapiga kelele tu. Subhanallah, yani ukijaribu kutasawar kif kana sahaba na sisi tuko vipi, kisha mpiga kelele, nusra tutaipata vipi katika dini yetu? Turudini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ile ambayo tutapata vijana wa miaka 16 17 wafikiria vipi watainusuru dini ya Allah, basi tutapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maadamu tuna vijana wafikiria vipi watavuta bangi, vipi watakula marungi, Vipi watakula unga? Wallahi alazim, tuko mbali na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka turudi kikweli kwa Allah. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Turudi hapa. In qutila Zaidun fa Ja'far, wa in qutila Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha. Na Mtume sallam akisema hivi ni takriban kutangaza kuwa hawa watatu watafanya nini? Watauawa. Kama si huyu atakuja huyu, akiisha huyu atakuja huyu. Lau kama ni mmoja wetu leo ameambiwa hivi, ukiuawa wewe atakuwa huyu, kisha akiuawa huyu atakuja huyu, sidhani kama mtu atakwenda katika lile jambo, ni ngumu sana. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam aqada lahum liwaan abyad, akawapa bendera rangi nyeupe. Wadafa'ahu ila Zaid ibn Haritha, akampa bendera Zaid ibn Haritha kwa sababu ndiye wa kwanza katika wale viongozi jeshi aliyowachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma awsahum sallallahu alaihi wasallam bima kana yusi bihi aljuyush idha kharajat, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia kama vile alivyokuwa akihusia kila kikosi cha jeshi anachokituma katika vita. An Buraida radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha amara amiran ala jayshin aw sariyatin awsahu fi khassatihi bitaqwa Allah wa man ma'ahu min almuslimina khayra. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweka amiri jeshi kabla ya kutoka katika kwenda vitani, akimuhusia mwanzo amiri mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na akamuhusia kheri kwa wale aliowaweka chini yake katika wanajeshi. Thumma qala, kisha alikuwa akisema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ughzu bismillah fi sabilillah qatilu man kafara billah ughzu wala taghlu, piganeni kwa jina la Allah katika njia ya Allah, wapigeni vita waliomkufuru Allah. Ughzu wala taghlu, piganeni vita, mnapopata ghanima msijepe katika zile ghanima, alghalul. Wala taghduru, wala msiwafanyie khiana maadui zenu, msiwafanyie khiana pamoja mko katika vita. Wala tumathilu, na mnapowaua msifanye tamthil, ukawa utakata mkono kando, masikio kando, kutoboa macho yule maiti, ukakata hiki kiungo kando, msifanye hivyo, maadamu washakufa achaneni naye. Wala taqtulu walidan, akawakataza kuua watoto wadogo. Fa idha laqita aduwaka min almushrikin fad'uhum ila thalathi khisal, unapokutana na adui yako katika washirikina, mwanzo mlinganie katika mambo matatu. Fa ayatuhunna ma ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhum, mmoja katika haya matatu akikubali basi tosheka, usipigane na wao. Wa hadha yubayinu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laysa harisan ala alqital, na hii yatuonyesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ataka au kuwa na pupa ya vita, la, sio malengo. Walakinahu yuttaru ilayhi ittiraran, alazimishwa kuingia katika vita. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam lengo la kwanza sio vita, lengo la kwanza kabisa hidayatun nas ila hadha ad-din al-azim, kuwaongoza watu katika hii dini tukufu kabla ya kuingia katika kumwaga damu. Mtume sallam hili jambo alikuwa kila njia akijaribu kuliepuka, lakini wao wakimsukuma ndani yake. Kama mfano hao wa Roma, kuuawa kwa mtu aliyemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhambi gani ameifanya yule sahaba kufikisha barua kwao wamchinje? Kwa hivyo ni wao ndio wanamsukuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika hili jambo. Qala alula ud'uhum ila alislam, jambo la kwanza walinganie katika Uislamu. Fa in ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhum, wakiukubali Uislamu kubali Uislamu wao na ukomeke, usiwapige vita. Thumma ad'uhum ila at-tahawul min darihim ila dari al-muhajirin, na hii ilikuwa ni kabla ya fathu Makkah. Kisha uwaambie waje Madina, wafanye hijra ya kuja Madina, na hii ni kabla ya fathu Makkah. وأخبرهم أنهم إن فعلوا ذلك فلهم ما للمهاجرين وعليهم ما على المهاجرين. Kisha uwaambie wakiwa watakuja huku basi kizuri Ni chetu sote, muhajirin wote, kile kizuri kitakachopatikana na wao pia wana sehemu yao, na jambo lolote baya watu watasimama pamoja na wao kunusuriana. Fa in abau an yatahawwalu minha ay an yuhajiru fa akhbirhum annahum yakununa ka'arabil muslimin, ikiwa watakataa kufanya hijra baada ya kusilimu, sawa, wabaki huko, lakini watakuwa kama mfano wa mabedui katika Uislamu. Yajri alaihim hukmu Allahi alladhi yajri ala almu'minin, hukumu ya Allah itapita juu yao ambayo yawapitia waumini katika Darul Hijra Madina. Wala yakunu lahum fil ghanimati wal fai'i shay, lakini wajue hawatapata chochote katika ngawira kwa sababu hawakupigana pamoja na Waislamu. Liannahum rafadhu alhijra. Qala wala yakunu lahum shay illa an yujahidu ma'a almuslimin, wala hawatapata chochote katika ghanima isipokuwa wakipigana jihadi pamoja na Waislamu. Athani in hum abaw fasalhum aljizya, ikiwa watakataa Uislamu waambie watalipa jizya, watalipa kodi. Fa inhum ajabuka faqbal minhum wa kuffa anhum, ikiwa watakubali kulipa jizya, watalipa kodi katika serikali ya Kiislamu kila mwaka, basi wachana nao. Athalitha inhum abaw fasta'in billahi waqatilhum, ikiwa hilo sasa watalikataa, basi taka msaada kwa Allah na uwapige vita. Kwa hivyo ni katika wasia, na wasia wenyewe ni mrefu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia viongozi wa vikosi vya jeshi anavyovituma. وليس في هذا أي تعارض مع قول الله عز وجل لا إكراه في الدين. Mtu aweza kusema lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema la ikraha fi din, mbona tena tuwapige vita? Nahnu la nuqatilu an-nas liddukhul fi al-islam, sisi hatuwapigi watu vita waingie lazima katika Uislamu. Walakin nuqatil idha rafadhu al-islam wa rafadhu al-jizya, tuwapiga vita kwa sababu wameukataa Uislamu kisha wakakataa kulipa kodi. Falqital wasilatun walaysa ghaya, kwa hivyo vile vita ni njia wala sio malengo. Ikiwa watakubali kusilimu falhamdulillah, wamekataa walipe kodi. Ikiwa hawatalipa kodi, sasa tuingia katika vita, sio kuwalazimisha kuwa Waislamu. Ni moja katika mawili, mliukataa Uislamu basi lipeni kodi. Mtu aweza kuuliza, lakini limadha nutalibu aljizya, kwa nini tutake jizya kutoka kwa hawa watu? Kwa nini tunataka wao walipe kodi katika serikali ya Kiislamu? Ni lazima tufahamu kitu kimoja, anna al-ardha lillah, hii ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni hivyo, fa inna Allah inma khalaqa an-nas ala hadhihi al-ard liya'buduhu, Allah amewaumba watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipokeshe mimi katika ibada, waniabudu mimi peke yangu. Farafadha kathirun minan nasi an ya'budu Allah, wengi katika watu wakakataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha waishi katika ardhi ya Allah, hawamwabudu Allah, kisha waishi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa arsala Allahu ibadan lahu, Allah akatumiliza waja wake, akawaamrisha wawalinganie hawa watu wanaoishi katika ardhi yake na hawataki kumwabudu, wawalinganie katika Uislamu. Fa in rafadhu faljizya, ikiwa watakataa watalipa jizya, kwa sababu ni ardhi ya Allah na hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaomwabudu. Kwa hivyo wana haki kuchukua jizya juu yao, kwa sababu waishi katika ardhi ya Allah na hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watakataa kulipa jizya, Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha kuwapiga vita hawa ambao waishi katika ardhi ya Allah wakakataa kuingia katika dini ya Allah na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima walipe kodi. Uishi bure bure bwana, wewe unataka uishi katika ardhi ya Allah bure na humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Hata nyumba yako wewe huwezi kumweka mtu akaishi bure. Mtu akupiga vita kisha mwambia aishi hapa bure, tena utamuongezea kodi juu, sio?
Hii ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, anaishi juu yake ni amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, simshirikishe na chochote. La sivyo Allah atamletea waja wake ambao watamlingania katika kumwabudu Allah. Akikataa atalipa kodi katika ardhi ya Allah kuwapa waja wa Allah wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wasia huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inda dhalika tahayya aljaysh alislami lilkhuruj, jeshi la Kiislamu likajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda katika vita vinavyojulikana kama maarakatu Mu'ta. وأوصاهم النبي صلى الله عليه وسلم وسلم عليهم فبكى أحد قادة الجيش. Mtume sallam baada ya kuhusia akawasalimia kuwaaga, mmoja katika wale amiri jeshi watatu akaanza kulia kwa machozi, wa huwa Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa arda. Sahaba Abdullah ibn Rawaha akaanza kulia. Faqalu ma yubkik, kitu gani cha kuliza? Labda wengine waona labda ni muoga, aogopa kwenda katika vile vita. Qala ama wallahi ma li hubbun lidunya, wallahi nawapia mimi sipendi dunia kabisa, wala hakuna mahaba ya dunia katika moyo wangu. Wala sababatan bikum, wala mimi silii kwa kuwa ninapupa sana ya kuishi na nyinyi. Walakinni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u ayatan min kitabillah yadhkuru fiha an-nar, lakini mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka katika ile sala ambayo walisali, alisoma aya ambayo ndani yake ametaja moto. Qala ta'ala wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa atapitia katika moto wa Jahannam. Na hii aya yazungumzia sirat, kila mmoja atapitia juu ya sirat, na sirat yapita ndani ya moto wa Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hii ni hukumu ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni lazima itimizwe. Qala radiyallahu anhu fakaifa li bisadri ba'da alwurud, nitatoka vipi mimi baada ya kupita hapo ndani? Hicho ndiyo kinachoniliza mimi. Aya imesoma kwenye sala, yamliza yeye baadaye, namna walivyokuwa wakizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwani, wallahi as-sahaba jailun, ni kizazi na generation ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam na watoto wake, na haitatokea asr ambayo itakuwa mfano wa asri ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutatokea, wala usifikirie kuwa kutakuwa na watu watakuja au walitokea watu kama mfano wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wada'ahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam وودعهم أصحابه الذين بقوا معه في المدينة. Mtume صلى الله عليه وسلم akawaaga na masahaba ambao walibaki Madina pia waliwaaga wenzao wakiwa waenda vitani. Taharraka aljayshu hatta nazala mantiqatan yuqalu laha Ma'an, jeshi likaondoka mpaka wakashukia sehemu inayojulikana Ma'an min ardhi Sham, tayari washafika ardhi ya Sham. Fawasalathum al-akhbaru anna Hiraqla nazala bimantiqatin yuqalu laha Ma'ab fi ardhi al-Balqa, ikawafikia habari kuwa tayari Hiraql ashatoka na jeshi lake, yuko katika sehemu inayojulikana kama Maab katika ardhi al-Balqa ash-Sham. Fi 100,000 min ar-Rum, akiwa na jeshi la Waroma 100,000, 100,000, 100,000. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuma jeshi la watu ngapi? 3,000. Bado wandhamma ilayhim 100,000 min nasara al-arab, wakaongezeka juu yao 100,000 nyingine katika manasara wa Arabu.
Kwa hivyo jeshi la watu laki ngapi? 200,000 wakabiliana na jeshi la watu 3,000 peke yake. Almuslimun lam yatawaqqa'u abadan an yakhruja lahum jayshun bihadhihi ad-dakhama. Hawakupiga hisabu masahaba hata siku moja kuwa Waroma watakuja na jeshi kubwa kiasi hiki. Hawa ikiwa ni kwa akili hawana kazi kubwa katika kuwamaliza masahaba. Watu 200,000 kwa watu 3,000, kila mmoja akimbie pembe yake kule, wazunguke wamalize. Yani subhanallah, hii ni kama mfano wa wimbi kubwa, kisha una kidau chako pale, huwezi kuzuia chochote. Fajalasu fi ma'anin laylatayn yufakkiruna fi amrihim wa yatashawarun. Masahaba wakaketi siku mbili washauriana, twendeni jamaa, jeshi 200,000 huko, sisi tuko 3,000, twendeni katika hivi vita. Faqalu naktubu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fanukhbiruhu bi'adadi aduwina. Wakakubaliana, tuandikeni barua kwa Mtume sallam, tumwambie idadi ya maadui ni kadha. Imma an yamuddana birijalin, imma atuongezee watu jeshi letu liwe kubwa, wa imma an ya'murana fanamdhi, ama tuamrishe twende tukapigane hivyo hivyo, sisi tuko tayari. 3,000 kwa 200,000, tuko tayari kupigana ikiwa Mtume sallam atatuamrisha. Faqala Abdullah ibn Rawaha, tena Abdullah ibn Rawaha shairu an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-Ansari, akawaambia ya qaum wallahi inna allati takrahuna lallati kharajtum tatlubun, kile ambacho nyinyi mwakichukia, yani kifo, ndiyo sababu yake imewatoeni nyinyi kuja hapa. Nyinyi hamkuja hapa isipokuwa ni kwa ajili ya kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nuqatilu an-nas bi'adadin wala quwwa wala kathra, na sisi hatuwapigi vita watu kwa idadi zao wala nguvu zao wala wingi wao. Ma nuqatiluhum illa bihadha ad-din alladhi akramana Allahu bihi, sisi hatuwapigi vita isipokuwa kwa ajili ya hii dini ya Allah ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu nayo. Fantaliqu fa innama hiya ihda alhusnayn imma dhuhurun wa imma shahada. Twendeni tukapigane, ni moja katika mawili, imma tutashinda ama tutauawa. Hatuna hasara katika yote mawili. Tukishinda ni nasr kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikitokea kuwa sisi tumeuawa basi tumekufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayn imma an-nasr wa imma shahada, imma tunusuriwe na Allah na imma tufe katika njia ya Allah. Wa ni'ma al-maut, mauti yaliyo bora zaidi kufa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Abdullah ibn Rawaha katika vita vyote alivyopigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha al-batal ash-shujaa kana yaqulu li nafsihi ya nafsu illa tuqtali tamuti, ikiwa hautauawa ewe nafsi yangu, mwisho wa kuisha utakufa tu. Ni moja katika haya, imma uwawe katika njia ya Allah ama ukae, lakini mwisho wa kuisha utakufa tu. Akijiambia nafsi yake hii, akijitia moyo kuingia katika kila vita alivyopigana kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maneno haya ni mazito sana, na kwa kweli ni maneno ambayo yalitoka katika moyo wa huyu sahaba, ndani ya moyo wake. Na hii yaonyesha namna gani walikuwa mashujaa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaqarra al-amru ala qawli Abdullah ibn Rawaha. Masahaba walivyosikia haya maneno wote wakafuata rai ya Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wa ardhah. Wama rasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wallahi hawakumwandikia barua Mtume sallam. Wadhālika anna tilka al-kalima almultahiba li'Abdillah atharat fihim ta'thiran 'aziman. Maneno haya moto yaliwaathiri masahaba kiasi cha kuwa hawakufikiria tena kurudi nyuma katika hili jambo. Kwa hivyo wakakubaliana an yuwajihu alqaum radiyallahu anhum, wakakubaliana kwenda kukabiliana Na Waroma biidhnillahi taala. Sababu ya wakati, insha Allah kesho tutazungumzia tafasili ya yale yaliyojiri katika vita vya Mu'ta biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.